Tanzania, lakini linatokana na jeshi la polisi Tanzania na hasa askari wa usalama barabarani. Kumekuwa na tabia ya baadhi, si wengi sana, askari wa usalama barabarani kukamata magari ya abiria yakiwa na abiria kwa makosa ya dereva na kuyapeleka kwenye vituo vya polisi yakiwa na abiria na kuyakalisha vituoni kwa muda mrefu na kuyazuia kutoendelea na safari, na hivyo kusababisha sintofahamu kwa abiria hao wasio na hatia, wasio na makosa. Wengine kuchelewa, walikuwa wanaenda kwenye kesi zao, wengine walikuwa wanatafuta kazi, wanaenda kwenye interview wakachelewa, wakakosa kazi, wengine wanaenda kutafuta matibabu, wengine wanawahi mazishi, wengine wanawahi hata kibiashara, na kwamba asipowahi pale ile biashara hataikuta. Kwa hiyo abiria wanakuwa katika hali ya sintofahamu. Sasa nimeongea na nimemwelekeza Inspekta Jenerali wa Polisi kwamba mabasi haya, magari ya abiria yanafahamika, wamiliki wanafahamika, na ninatambua pia kwamba yako magari ya abiria ambayo yamekuwa yakidaiwa faini mbalimbali kwa makosa walioyafanya, na hivyo kupelekea yanapoonwa na askari wetu wa jeshi la polisi wanakuwa na kila sababu ya kuyakamata. Lakini tusisingizie kwamba tunakusanya fedha za faini ndiyo maana tunalazimika kukamata mabasi hata yakiwa na abiria na kuyakalisha vituoni. Tutaendelea kukusanya fedha zetu za faini kama kawaida, lakini pale tunapokutana na gari ambalo limefanya hayo makosa na lina abiria, gari hilo liwekewe utaratibu na linafahamika na mwenyewe anafahamika, aendelee na safari yake huko anakoishia. Baada ya kuwashusha hao abiria, akabaki yeye dereva na gari lake, basi akamatwe kama kawaida na jeshi la polisi kwa ajili ya kumshughulikia hayo ambayo walitaka wamshughulikie akiwa na abiria. Kwa hiyo ninawataka askari, baada ya kuongea na Inspekta Jenerali, watumie busara, wajiongeze, wasiendelee kuwakera wananchi ambao hawana hatia. Mwisho, nimeanza.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.